Hello my guys, good morning, good evening, good night even to those people who are experiencing night, guys. I am here. I was given a duress call na Officer Stupid. Aliniambia hiyo ndio jina ambayo inajulikana, so hata mimi nitamuita Officer Stupid, sio ya kwamba nimemtusi, lakini amenipigia. Kuna hii kesi, ni kesi yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Ameweza kunipigia akaniambia kwamba kuna huyu mama ambaye ako na lead na anaweza akahusika katika kuweza kumpata huyu OCS na pia kukuwa kama shahidi. So nimemgoja hapa, wacha nikaweze kuona kama anakuja, ni kwa sababu nimemgoja hapa na sioni kama anakuja, labda wanakuja na huyo msichana sijajua. So let me call Officer Stupid ndio niweze kumpata akiwa, niweze kuona kama yuko. Sijui kama niko na credit, wacha nione.
You have up to 25 shillings of Okoa Chap Chap to continue with your call. To proceed, please press 0.
Wacha ni press zero nione kama nitampata juu. Ashiki simu ama amefika karibu. Unajua naona. Halo ofisa, umefika wapi bwana? Nimekungoja hapa sana bwana, kwani uko wapi?
Hata nimefika, nilikuwa naongea na mtu mwingine hapa kidogo.
Oh, umefika?
Ah.
Sawa sawa, hebu harakisha bwana, tuone hii kazi. Ah, ni kama amefika. Oh.
Ah,
Sasa wewe bwana unashika namba yangu na uko tu hapa.
hata si unajua sikuwa naona kidogo.
Na imagine nimeokoa alafu unashika simu.
Habari yako?
Mzuri sana.
Yes.
Mm.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Mm.
Eh. Salimia huyu director wangu pia.
Eh, niaje niaje?
Msalimie tu na hapa.
Kabisa.
Eh, najaribu kumtrain train hapa nione venye kama tutafanya kazi.
Okay. Mm. Ah, haina shida.
Eh.
Yes, niko salama.
Uko aje lakini? Eh.
Eh, habari ya masiku tangu
Tangu tu interrogation.
mm.
Hey, bana kazi imekuwa mingi.
Mm.
Nimekuwa sehemu za Kibwezi,
Ah.
nikarudi na homa ingine kali.
Mm.
So hiyo homa imeniweka hiyo homa imeniweka ni ofisi, nyumba, ofisi, nyumba.
Pole sana, pole sana. Eh, okay.
Na pia kazi huwezi kataa, unapoambiwa enda field, utaenda, hutaambia mkubwa ya kwamba uko mgonjwa.
Ah. Ah, kuna ndio hiyo.
Eh.
Ah, niko salama.
Otherwise unaendeleaje? Eh.
Yes.
Mimi pia niko poa. Na huyo kijana alipona?
Ah, kijana amepona.
Mm.
Eh, so ni madawa tu anaendelea nayo.
Mm.
Yes.
Na sasa tunaweza mfanyia interrogation siku ya Monday, si ndio?
Interrogation lazima tumfanyie interrogation siku ya Sunday ndio kotini press.
Mm. Sa Sunday tunakubalika?
Ah, iko sawa.
Mm.
Kwa serikali hakuna zile siku ifanya.
Mm.
Yes.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni sawa.
Hey,
So umejua mimi wakati ulinipigia ukaniambia kuna uchovu ni mingi, kazi sio rahisi.
uchovu ndio mingi bwana. Unaonekana ume imekulemea kabisa.
Hiyo homa ni mingi lakini nashukuru.
Okay. Ah, ah.
Kazi naye lazima bado tuchape.
Shape. Mm.
So umejua mimi wakati ulinipigia ya kwamba msichana fulani amekupigia simu akikwambia mambo ya OCS Kiplagat,
Mm. Mm. Mm.
nilikuwa interested sana kwa sababu hiyo ndio case ndugu yangu imekuwa ikinisumbua.
Najua mambo yangu, nakuambia serikali kuna mkono mrefu najua.
Yeah. Mm.
Watu wanajua.
Yeah.
Nilienda kuna msichana alikuja kuripoti pale, wanavurutana, alikuwa wake.
Mm. Mm. Mm.
Eh.
Okay.
Na unajua nimetembelea pale, nikaangalia vitu.
Mm. Mm.
Ah.
Okay.
Huyo sasa huyo ndio nataka hata kama ni nini.
Mm. Mm.
Ameniambia atatusapoti kwa kila kitu.
Mm. Wow.
Wow.
Ametuambia all information yako nayo.
Hiyo ni Mungu.
Huyu jamaa amemsumbua, alimzalisha na kumzalisha. Just imagine jamaa mtoto anaenda kwa nursery, anawekwa kwa incubator. Jamaa kuna anamwambia peleka kwa DNA. Jamaa bwana akona mizizi. Mwanamke ametembea Nairobi yote, feeders nini whatever, hakuna kitu. Sasa huyu mwanamke sasa kuna hasira, kuna hasira mbaya sana.
Na hiyo sitakuwa baraka kwa hii kesi.
Na sasa hata nilikuwa nimemuita nikamwambia hata ndio nilikuwa nangoja na nikaona masaa imeenda nifike, akifika nini, unajua ni mtu ako na shughuli anaenda kufua Eastleigh, vitu kama hizo.
Oh.
Oh, so alikimbilia kufua. Akaniambia ako karibu kufika tu. Ananiambia 10 minutes, 5 minutes atakuwa hapa. Yes.
Okay. So mimi
Tuone vile itakuwa. Juu huyu jamaa nilikuambia kwa kweli, huyu jamaa mambo yake inakuanga ngumu.
Huyu jamaa ametesa watu wengi.
Ah, jamaa ametesa watu.
Huyu jamaa ametesa watu wengi.
Jamaa ametesa watu wengi.
Jamaa ametesa watu wengi. Lakini this time round naona Mungu ananipa neema, lazima tumshike.
Ah, hiyo kwa sawa.
Na tukimalizana na kesi yake, at least itakuwa iko sawa.
Ah, iko sawa. Ndio.
So kila ambacho
Huyu jamaa nataka tu huyu mwanamke atatupatia. Ndio huyu mwanamke alikuwa anatembea naye, alikuwa anafanya kila kitu naye. Na venye alikuja kuripoti nilikuwa hata sikuwa najua nini tutaweza nini nayo, lakini mtanisupport. Najua ni mkubwa yeye. Unajua hapo lazima nicheze chini kidogo, lakini unajua hata kama ni ofisa imekuwa on of arrest ikitoka sasa, unajua hakuna vile naweza kataa.
Hata kutisha, umejua ni sheria ndio imemweka katika hiyo cheo, na ni sheria inaweza mng'oa katika hiyo cheo.
Ndio hiyo.
Unanielewa?
Lakini jamaa huyu mama ameropoka vitu mingi bwana. Hata zingine sikuwa najua.
Mpaka ukakuwa interested kwa hii case.
Ah bwana.
Wewe kwani unadhani kwa sababu gani nilichukua hii case na roho yangu yote?
Haya hapana. Kwani huyu jamaa alihusika na ile kindi ni ule mtu ule jamaa alipoteanga.
Bana watu
Huyu mwanamke anajua hiyo story.
Then huyu mwanamke basi hata umejua mimi mto, mwanzo
Hiyo tajiri yake, hiyo pesa ako nayo si ya kazi.
So unaona mimi mwanzo mwanzo sikuwa nataka kuingilia hii kesi, lakini wakati niliona venye watu walikuwa nalia, wengine wenye nilikuwa naongea nao wanalia, mafans ndio hao wamenikaza huko, nikasema hii kesi ndio kesi nitafanya hata kama nitafutwa kazi. Ndugu yangu, hii kesi naye lazima nifanye na lazima tufaulu, na Mungu ako upande wetu.
Ah, usijali.
Ya mimi kila ambacho huwa ninasema ni ya kwamba chochote ambacho Mungu ametangulia, hata iwe nini.
Ndio hiyo kabisa.
Nimechukua time by the way, lakini sasa umejua
Lakini unajua umeniweka kwa mtego ndugu yangu. Hiyo ni time. Unajua hata ile silali juu naogopa, unajua hata Yesu akiwa na mitume wake kuna ule mmoja alimbetray.
hujai tumiwa
Unaona vijana hao wako ndani. Unajua kuna wao watu wako wanakuja kumwangalia ule mgonjwa na maybe kuna information namwambia 1 2 3 1 2 3. So hiyo vitu sitaki.
Yeah, by the way, hizo nazo ni vitu lazima ukuwe ready for, kwa sababu mi unadhani kuna
Lakini uzuri kwa kweli, uzuri nayo yangu ilikuwa to order kutoka from above. Ikaletwa sasa nitakataa kufanya kazi ya serikali. That way ni wakora sasa nikataa kushika.
Itabidi ufanye.
Wale mimi nakwambia mimi ni stupid. Hata kufanya nini?
By the way, naona fans wengine wanasema wewe unashika watu unawapiga na unawapatia fare.
Ah. Ukirudi na kusafirisha my friend. Ukirudi na kusafirisha tu.
Kuna fans niliona hapo kwa comment, fan mwingine alikuwa anasema kwamba kuna wakati ulimshika ukampiga slap na ukampatia fare na ukamwambia siwahi tembea usiku.
Ndio hiyo.
So ndio maana wamekuita stupid ama?
Obvious, unajua mimi wacha nikwambie. Kikuju alikuwa ananiita black. Sijui ananiambia ni you once ukifanya kitu stupidity lazima upatane nayo. Kama nikaende mkono hakuna hiyo nayo, unajua kuna watu wanaitangwa na Mungu kwa kazi fulani. Hiyo nayo Ya, lakini tutaona tu tukiendelea.
Juu huyo fan alikuwa ananichekesha hapo kwa comment section, naona anasema huyu jamaa kwani ulitoka station ya Kawangware ama bado uko huko?
Nilikuwa huko Kitengela, kakuja Kawangware. Nimetembea tembea
Juu anasema kuna wakati ulikuwa Kawangware. Ukamshika hapo Kawangware.
Kawangware nimekaa miaka 2 na nusu.
Ama umejua kuna pia afisa wa polisi mwingine nilikuwa nasikia akipatana na mwizi anamuona alafu anaenda kwa mzazi. Anapatia mzazi Anapatia mzazi fare apeleke mtoto nyumbani.
Obvious, unajua ile kitu iko hapa. Mungu atakuuliza hivi. Usifanye kitu ikuje kudhuru. Kwanza fanya saidi yako. Sawa? Enda kwa mzazi. Muinterrogate mambo ya kijana yake ama msichana wake. Ile tulifanya pale Kayole. Unamuinterrogate, unamwambia nimekupatia kitu kidogo, ambia kijana yako atoke aende nyumbani.
Aende nyumbani.
Yes, sasa kuna evidence ya kutosha.
Ukimpata sasa tena ni kumuua.
Huyu kijana ni terrorist. Uko na evidence ya kutosha. So hizo vitu na kuambia ukweli,
So inamaanisha ukimpata hajaenda nyumbani ni kummaliza.
Hiyo unajua mkifanya hivyo kuna vile mnaenda huko juu. Huyu mtu unajua kesi zake, anaenda kotini, mamaka kuna plot, anakuja anatoa cash bill. Ngiri 300 cash bill. Ngiri 600 anatoa. Na ni mtu akitoka ndani, si ati mtu atachange. Anakuja tu na mapanga zake. Wanasema mapanga le, my friend. Wakipatana wa mama, ya.
Hey. Lakini kazi ya kuwa afisa ni ngumu.
Ni ngumu.
Juu unakutana na watu ambao wako ready kukuua, lakini wewe ukiwaua inakuwa ni case.
Ndio hiyo.
Inakuwa ni case umewekewa.
Unajua hizo vitu ndio nakuambia lazima hizo vitu ufuatanishe, utengeneze. Ni si unakumbuka kesi ya nani hapa Eastleigh hapa Pangani. Sasa hiyo unaona venye umemletea shida. Sasa utasema
Ya ule polisi mwenye anakuwa green.
So so vitu hakuwa kwa makosa
Na by the way hakuwa kwa makosa kwa sababu those people walikuwa wanataka kumwattack.
Walikuwa armed, number one.
Walikuwa armed.
Number two, walikuwa na muattack. Yes, so unajua hii maneno lazima tujihadhari.
I think sheria pia inafaa. Unaona hata interrogation ati huwezi gonga mtu atoe information.
Sasa hiyo unajua wakati ilitolewa kwa police service, ilitolewa kwa police force, ikaletwa police service. Saa hii hata ukipiga upigi sana. Kuna ile limit. Uoje mtu polepole, akikataa apatane na Pilato mbele. Yes. Yeah.
So ile ama zile naonanga, unajua mimi pia movie napendaga movie za action. Zile naonanga kwa movie unaona mtu ameingizwa kwa maji, sijui amefanyiwa nini, sijui amefanyiwa hizo zinakwanga kwa movie ama nini? Oh, sio wala. Sawa sawa. Hizo zinakwanga kwa movie ama ni nini?
Zinakuanga kwa movie tu.
Juu mimi naona mtu akiwa interrogated ndio atoe siri kama ule. Sasa unajua ule mimi nilikuwa nataka kumcharaza nikaona amruhusu, mimi nikaachana tu naye. Mimi naonanga mtu anaingizwa kwa maji, sijui anakatwa katwa vidole ndio atoe, ama hiyo inakuanga ya ugaidi.
Kabisa. Hiyo ni ya hiyo achana nazo. Hiyo ni ya kitambo, ni ya kitambo sana.
Lakini sasa watu kama hao, kama ule kijana alikuwa anatusumbua hataki kutoa nini, na imagine ni mtu unaona tu alitaka kukuua.
Unajua huyu mtu ako covered, anajua already. Sina kuambia unajua.
Yeah, oh. Anajua already nikimfanyia tu kitu kibaya kesi ndio naletewa, si ndio?
Ndio hiyo.
But mimi kile ambacho najua ndugu yangu, hii kesi ya OCS Kiplagat lazima tuimalize. Hii lazima tuimalize na nashukuru Mungu sana.
Ndio hiyo.
I think na by the way kuna mafans wameform mpaka group ya WhatsApp wanaomba kwa sababu ya hili jambo.
Hiyo.
Yeah, kuna mafans wameform group ya WhatsApp, wana Wanaomba.
Umefikia mpaka hapo?
Yeah, they are really praying because wanataka kuona hii case ikiwa inaisha.
Lakini wacha tuweke a good example kwa hii kesi yu mwanamke akikuja, najua atatupatia information mzuri.
Na amekawia, ulisema dakika 5, hebu mpigie.
Wacha nimpigie kidogo, sijui ameenda wapi.
Ama amepotea. Hebu si ulimwambia tunakutana hapa? Si hata mimi uliniambia ni hapa. Unajua sasa vitu kama hizi hatufai tukutane kwa nini sana, ama kama hauna credit naweza nimpigie.
Ah, niko sawa. Kwa serikali kuna credit za kosa.
Wacha nimpige.
You're calling is not responding. Airtel.
Ajibu. Weka tu loudspeaker ndio mafans pia wasikie.
Hello.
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 Eh, habari ya madam?
Nzuri.
Uko na gani? Nimekungoja hapa. Kwani ulichelewa sana?
Ati nini?
Umechelewa sana, uko wapi?
Mimi niko hapa njiani nakuja.
Asiharakisha, unajua masaa inaenda tu, kuna mahali nataka kwenda.
Eh,
Ah,
niko hapa njiani nakuja.
Okay.
Mimi nakuja.
Haya.
At least. Wacha akuje tuone.
Ah, nimekwambia alikuwa anatoka pale. Alikuwa anakuja. Hata ndio ule.
Oh, amefika.
Ndio amefika tu.
Okay.
Eh, huyu mama ako na shida. Hata ukimwoji ako na shida sana. Ah, mambo?